Wanasema fundi pekee mwaminifu ni kinyozi. Sio kweli. Hebu imagine kama tungekuwa tunapeleka hivi vichwa vyetu kwa fundi kinyozi kama tunavyopeleka redio kwa fundi. Kwamba unaweza kukiacha hata siku mbili tatu, alafu baadaye ukaja ukakifata. Ingekuwa changamoto. Unaamka zako asubuhi ili upitie kichwa chako kwa fundi kinyozi. Ila unafika tu saruni, kinyozi anakuambia, aya, hawa panya washenzi. Kichwa chako nilikiweka kwenye draw. Nashangaa wameking'ata-ng'ata, pua hazieleweki. Sasa sikia, we kiache. Kufikia saa 10, saa 10 hivi we kifate. Kwa anaamua kukuclose, anakuclose, anakuclose, anakuclose mpaka unaamua kukiacha. Unakiacha siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu kipo kwa kinyozi. Hata kama ukija kukifata, familia yako yote inakuwa haina imani na kichwa chako. Inatokea siku moja umetoka zako kazini umechoka. Unafika pale sebuleni unajibwaga kwenye sofa. Kwa bahati mbaya unapitiwa kwa usingizi. Na sio usingizi tu. Unaanza kukoroma, utasikia. Si niliwaambia? Kitu hakiwezi kubaki kwa fundi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Fundi hajachukua mwaka kitu.